Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize analalamikia ngoma za Kitanzania,
Ngoma za kibongo
ngoma za kibongo anazozifanya yeye mwenyewe pamoja na wasanii wengine, kwamba hizi ngoma bwana hazipo katika mtindo wa kutoka nje ya kimataifa zaidi, kwa sababu hizi ngoma bwana zipo kwenye masikitiko zaidi.
wengine Wanatengeza ngoma inapigwa, mtu anasikiliza kwa huzuni, yani maanake hapati vibe fulani,
Wakati anasema kwamba African culture ni kudance, alafu yeye mwenyewe mnaimba nyimbo za masikitiko.
ni kucheza sasa, yani maanake za masikitiko, never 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 give up, yani hizo nani atacheza? Unaimba kwa maanake yeye mwenyewe kaona kumbe kuna nyimbo fulani ambayo takiwa tuimbe, kwa maanake kuna vitu, kuna sehemu fulani tunakosea.
By the way, ameandika hapa jumbe kama nne bwana, tano, jumbe tano ndefu ndefu, kajitungua bwana.
Tayari sana kajitungua
Unajua Harmonize alishawahi pia kuandika kuhusiana na Basata, eh?
mambo ya tuzo, akawambia, wakamjibu wakasema ya tutafanyia, tuko kwenye mchakato.
Mambo ya tuzo na Basata wakamjibu.
Kabla hajaandika hata ujumbe hizi, sisi wenyewe tuko tumeshakaa mezani, tukawa tumeshaliona kwamba tuzo zirudishwe.
Lakini mchakato hadi asili ndugu yangu bado.
Unajua sasa hivi kidogo nahisi haya mambo yanaweza yakarudi, kwa sababu hata ukiangalia mheshimiwa kwenye hotuba zake za mwisho siku anafunga bunge na siku anafungua bunge la 12, aliweza kuongelea mambo ya sanaa, akasema itakuwa wafanye utaratibu sanaa iendelee kukua.
Okay.
Sasa ili kukua lazima mambo ya tuzo yatakuwepo.
Okay.
Kwa maana yake hiyo swala lipo kwenye mchakato.
Harmonize sasa hilo limeshasoviwa, amerudi kwa wasanii wenyewe.
Amewavaa wasanii na yeye mwenyewe akiwemo kama msanii, piga madongo wote
Yeye mwenyewe akiwemo kama msanii. Sasa ameandika kwamba ujumbe wa kwanza ameanza kwa kusema kwamba "I like the way Tanzanian DJs, they don't play Tanzanian music a lot in the club." Ana maana kwamba napenda vile ambavyo ma DJs wa Kitanzania hawapigi nyimbo za Kitanzania kwenye clubs.
kwenye club.
Hey, jamani.
Kwa maana yake anapenda, yaani akienda akiingia club akuta ngoma yake hata ipigwi, anapigwa magoma ya mambele, anasema fresh.
Anapenda. Anapenda. Anasema kwamba tunataja sana viungo vya pilau kwenye ngoma zetu jamani.
Kwa maana yake kalima nikuletee kachori, mara kalimati nikuletee pilau.
Kwamba tunataja sana viungo vya pilau kwenye ngoma zetu. This is so nice. I'm even super proud about it. We have to change. We have to change. Tunawapa shida sana, waache kupiga Mazaret, No Stress, Womani, mapiano sound, wakapige pembe la ng'ombe. Kweli ukiuliza eti uzalendo, we are not promoting, we are killing beautiful language Swahili with bad sound we are using. Anasema kwamba hao ma DJ waache kupiga ngoma kama Mazaret, waache kupiga ngoma kama No Stress kutoka kwake Wizkid, Womani, mapiano sound, eti wakapige pembe la ng'ombe.
No stress. Alishikiki nimeliona.
Anasema eti ukiuliza eti uzalendo.
Uzalendo.
Anasema kwamba tunaua mziki wetu kwa kutumia saundi yetu mbaya.
Okay. Maanake wanaua muziki wa Kiswahili wa kibongo mbaya.
Mziki kwa kutumia saundi mbaya, melody mbaya za masikitiko.
Okay. Masikitiko, majonzi.
Anasema kwamba "I believe on Tanzanian music producers 100%", kwamba naamini sana katika maproducer wa Kitanzania. Anasema kwamba wao kweli ni talented. Ni kuhusiana tu na msanii kufanya uamuzi na kutengeneza njia nyingine ya mabadiliko. Anasema kwamba tuna mashabiki ambayo wako royal sana, ambao wakikuona tu wanalia huku wakiimba jeshi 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 jeshi. Trust me, ni swala la kuwazoesha tu. We need to change, tunatakiwa kubadilika. We have to take all, anasema kwamba we have to take over the world. Let's go. Anasema kwamba hawa producer ambao wapo Tanzania ni talented, kwa hiyo wabadilike tu wasanii.
Ni wazuri sana wasanii.
Nikwambia bwana, mimi nataka sasa hivi tucheze, tutengeneze ngoma la kuchezeka, sio la kulialia.
Okay.
Anasema kwamba South Africa ni masaa 3 tu kutoka hapa Bongo. Anasema kwamba trust me, nenda alafu nakupa mwezi mmoja kazunguke klabu zote, ukisikia ngoma yoyote ya Mtanzania njoo chukua milioni 5 hapa Konde Gang headquarter. Anasema kwamba let's go back to the school please, still we have time.
Anasema kwamba nenda South Africa mwezi moja, Sio siku moja.
South Africa mwezi kazunguke club zote. Ukikuta ngoma inapigwa ya Yope Mapesa yo sio ya nani, msanii yoyote kutoka Tanzania ndio chukue Milioni 5.
Mbongo. Sio ya Diamond, milioni 5.
Harmonize wa moto.
Harmonize wa moto sana.
Kipindi kile Diamond anasema kwamba tunaangalia masoko, watu wanataka nini. Sio unatoa nyimbo inaishia si wapi. Tunaangalia watu wanataka nini kwa wakati fulani. Kwa manake Mondi ashagaliona soko hilo.
Yeah, Mondi soko lake ameshaliona.
Ameshaliona kwamba hivi watu wanataka nini.
Lakini sasa Harmonize anasema kwamba ukienda huko yani hamnaga wimbo sijui Mondi.
Wote. Hakuna, yani wote.
Anataka kusema kwamba African culture is dancing, kwamba Utamaduni wa Mwafrika ni kucheza.
Utamaduni wa Mwafrika.
Anasema kwamba this is something that we know better. Kwamba hiki ni kitu ambacho tunakijua zaidi. How we are going to take over African music if our music is not danceable. Anasema kwamba tunaenda sasa kuchukuaje mziki wa Kiafrika kimataifa zaidi wakati mziki wetu
hauchezeki.
Anasema kwamba vinanda vingi maproducer wanafanya melody zetu za masikitiko. Oya, Tanzania music industry let's change. Kama producer anafanya muziki zetu kwa za masikitiko.
Wewe ndo
vinanda vingi.
Na msanii si unajua yeye ndo anahusika kwa nafasi kubwa sana.
Msanii anasema weka vinanda.
Weka hivi.
Weka vinanda.
Tengeneza hapo hivi. Hapo.
Weka vinanda.
Sasa yale masikitiko yeye msanii ndo anayataka, producer anapita naye mle mle. Kwa hiyo kama ukienda na vibe lako la ngoma, huu ni ushamba. Inatembea. Hatari sana.
Anaendelea kusema kwamba kwa kweli matumaini yangu kwa sasa hivi ni Singeli.
Kwa sababu ni ngoma ambazo zinachezeka mwanzo mwisho.
Sasa kwamba me my hope for now is Singeli. Matumaini yangu kwa sasa ni Singeli. Alafu akaweka kimoja fulani cha kulia. Anasema kwamba if we are not changing this sound now, ni kuongezea mizigo vizazi vipya. Kwamba kama hatutabadilisha sound ya masikitiko kwa leo sasa hivi, basi tunawapa mizigo sana vizazi vipya ambao mashabiki zao ni watoto wenye miaka kuanzia 12 hadi 20 ambao wapo shule. Mbaya zaidi wanasikiliza kina Mazareti, wakina Rema, kina Fireboy na wengine. Isitoshe wana audio Maxo, wanasikiliza ngoma kali zote kirahisi na nyingi ni za kizungu. Kazi ipo jamani, na hii kitu inakuza sanaa, kwamba na hii kitu inakuza hapa alikuwa anatakiwa kuandika inakuza sana, haya maandika inakuza sanaa, lakini inakuza sana mziki wa nje. Ndio maana umeona miezi miwili iliyopita wamekuja wasanii wa Nigeria kama wanne tofauti tofauti. Wanasema kwamba mapromota wanawaleta, wanaangalia nani anapendwa, pili ngoma gani zinafanya vizuri. I like it. I even proud about it. Ngoma zao ni kali, let them come, kwamba waache waje, na wapate hizi pesa zetu, kwamba let them come and get this money. Akacheka, tutawasindikiza kwenye shows.
Da. Kwa wasanii wa kibongo watabaki kama vile wasindikizaji.
Lakini pesa zote
Wasanii wakubwa watakuwa wanatoka nje, wanakuja kuchukua pesa kirahisi.
wanakuja kuchukua hizo pesa kirahisi.
Kwa Harmonize anasema ajivunia sana hicho kitendo cha wasanii kuja kuchukua pesa. Lakini ni hatari.
Bwana ni hatari sana bwana, ni hatari mno. Kwa hiyo Harmonize kwa namna moja au nyingine anaonekana ametoa malalamiko mazito bwana kwamba mziki wa kibongo huu, mziki wa kibongo unaharibiwa na melodi zetu wenyewe.
Sisi wenyewe wasanii.
Yeah, wasanii wenyewe.
Kwa maana yake kama kuna wasanii wamesoma hizi jumbe, mimi na mimi kalifanyia kazi.
Yeah. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.